Yes, habari kubwa mchana huu hapa tunaambiwa kwamba Putin ameapa majaribio zaidi ya kombora ambayo limerushwa nchini Ukraine. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameahidi kufanya majaribio zaidi ya makombora mapya ya masafa ya kati ambayo yamerushwa nchini Ukraine. Hayo ni wakati rais wa Ukraine akitoa anakuambia wito wa kupewa mifumo mipya ya ulinzi ya angani. Kauli ya hivi karibuni kutoka katika viongozi hao zimejiri saa chache tu baada ya bunge la Ukraine kusitisha shughuli zake kuhusiana na ongezeko la hofu ya mashambulizi ya makombora. Siku moja tu baada ya Moscow kufyatua kombora jipya katika mji wa Ukraine wa Dnipro, Putin amesema kwamba kutakuwa na majaribio zaidi ya makombora mapya. Akizungumza katika mkutano pamoja na viongozi wa kijeshi wa Urusi, Putin alisema kwamba Urusi pia itaanza kutengeneza makombora hayo kwa wingi. Rais Zelensky wa Ukraine amesema tayari anatafuta mifumo mipya ya ulinzi ya angani kutoka katika washirika wake. Putin amedokeza kuwa mashambulizi ambayo yanafanywa na Ukraine ndani katika maeneo ya Urusi kwa kutumia makombora ambayo yamepewa na washirika wa magharibi ambayo yanaongeza hofu ya vita hivyo kuenea na kuwa ni mgogoro wa kidunia. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba dhoruba kubwa California pale limesababisha kukatika kwa umeme pamoja na mafuriko. Dhoruba kubwa ambayo imekuwa ikipita kaskazini mwa California siku ya Alhamisi pamoja na jana Ijumaa imesababisha theluji kubwa pamoja na mvua kubwa kusababisha mafuriko katika baadhi ya maeneo baada ya kuua watu wawili na kukatika kwa umeme kwa maelfu ya watu katika Pacific kaskazini ya magharibi. Watabiri wa hali ya hewa wameonya kuwa hatari ya mafuriko pamoja na maporomoko ya mawe itaendelea na safari nyingi za ndege zimeahirishwa katika uwanja wa ndege wa San Francisco. Mpenzi mtazamaji, hayo yakiwa yanaendelea huko nchini Marekani, moja kwa moja twende tukaangalie taarifa hii ambapo tunaambia kwamba mabalozi kutoka katika mataifa wanachama kukutana katika jiji la Brussels. NATO pamoja na Ukraine zinatarajiwa kukutana wiki ijayo mjini Brussels, kikao ambacho kinakuja baada ya Urusi kurusha silaha za masafa marefu ambazo zinapingwa kutumika katika vita. Wanasema kwamba kikao hicho cha Jumanne ya wiki ijayo kitaitishwa na Kiev baada ya mashambulio ya Urusi katika miji ya Dnipro, ambapo ni mabalozi wa nchi wanachama ambao wanatarajiwa kuhudhuria mkutano huo. Rais Putin siku ya Alhamisi wiki iliyopita alithibitisha kwamba Moscow ilikuwa imeishambulia Ukraine kwa kutumia makombora ya kisasa kabisa ambayo alisema kwamba yana uwezo wa kubeba silaha za nyuklia. Kwa mujibu wa msemaji wa NATO, wanasema hatua ya Urusi ambayo imebadili mkondo kabisa wa mzozo haiwezi kuwazuia washirika wa Ukraine kuendelea kuisaidia. Katika hotuba yake kwa taifa, Rais Putin alisema nchi yake ilirusha makombora hayo kwa njia moja tu ya kujibu hatua za Ukraine kurusha makombora ya masafa marefu kuelekea nchini mwake. Wiki hii Ukraine imeripoti kutekeleza mashambulio ya makombora ya masafa marefu ambayo yametolewa na Marekani pamoja na Uingereza katika nchi ya Urusi. Aidha, Putin ameeleza kwamba ina uwezo wa kushambulia maeneo ya kijeshi katika mataifa ambayo yanaruhusu Ukraine kutumia silaha za masafa marefu dhidi ya nchi yake. Mwanachama mkuu wa NATO pamoja na mshirika wa Ukraine, nchi ya Marekani imetuhumu Urusi kwa kuzidisha mzozo katika nchi hiyo ya Ukraine. Hayo yanaendelea kati ya Ukraine pamoja na viongozi wa NATO kujadili swala ambalo linaendelea sasa hivi kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Tuangalie sasa kinachoendelea pia katika upande wetu huu hapa wa Afrika, na moja kwa moja twende paka pale Msumbiji ambapo tunaambiwa kwamba kiongozi wa upinzani Msumbiji ameweka masharti ya mazungumzo. Kiongozi wa upinzani nchini Msumbiji amesema kwamba atakubali mwito wa rais wa mazungumzo baada ya ghasia kali za baada ya uchaguzi kwa masharti ikiwemo yafanyike kwa njia ya mtandao pamoja na mchakato wa kisheria dhidi yake usitishwe. Rais Filipe Nyusi amemwalika kiongozi huyo ofisini kwake katika mji wa Maputo Novemba 26 baada ya vifo vya watu kadhaa katika uandamanaji wa polisi dhidi ya wanamgambo ambao wamepinga matokeo ya uchaguzi wa Oktoba 9.
Kiongozi huyo ambaye ni mgombea wa kujitegemea amesema kwamba uchaguzi ulichakachuliwa kupita ushindi chama cha Nyusi, ambayo inamaanika kwamba aliondoka nchini kwa hofu ya kukamatwa au kushambuliwa, lakini haijulikani aliko. Amesema katika hotuba ambayo imetoa katika ukurasa wake wa Facebook kuwa wako tayari kwa mazungumzo ya kweli na yasiyokuwa na mitego. Pia maafisa wamemfungulia mashtaka ikiwemo ni uharibifu ambao umesababishwa wakati wa maandamano pamoja na wafuasi wake, ambayo yamepelekea akaunti zake za benki pia kufungiwa. Wanasema sharti jingine katika waraka huo ambao limewekwa wazi kabisa na ofisi ya rais wa nchi hiyo ni kuwa mchakato huo wa kisheria lazima usitishwe mara moja. Aidha, ameweka wazi mambo 20 ambayo rais huyo anataka katika ajenda ya mazungumzo, ikiwa ni pamoja na kurejesha ukweli katika uchaguzi pamoja na kumfungulia mashtaka yeyote ambaye amehusika katika wizi wa kura. Pia mengine ni kwamba ameomba radhi kwa umma pamoja na fidia kwa vifo ambavyo vimetokea wakati wa maandamano pamoja na mageuzi ya katiba katika uchumi na uchaguzi. Mashirika ya haki za kibinadamu yanawatuhumu vikosi vya usalama vya Zimbabwe kwa kutumia risasi. Pia tunaambiwa kwamba mashirika ya haki za kibinadamu yanawatuhumu vikosi vya usalama vya Zimbabwe kwa kutumia risasi za moto dhidi ya waandamanaji katika nchi hiyo ambayo imeongozwa tangu uhuru kutoka katika ukoloni wa Ureno katika mwaka 1975 katika chama cha Frelimo. Wanasema kituo cha demokrasia pamoja na haki za kibinadamu ambacho ni shirika la kiraia limesema kwamba takribani watu 65 wameuawa, na kiongozi huyo alisema siku ya Ijumaa kuwa waliokufa ni zaidi ya watu 60. Nyusi alisema siku ya Jumanne kuwa ni watu 19 ndio waliuawa, wakiwemo polisi watano. Rais anapaswa kukabidhi madaraka Januari mwakani kwa mgombea wa Frelimo Daniel Chapo, ambaye tume ya uchaguzi inasema kwamba alishinda kwa asilimia 71 ya kura dhidi ya asilimia 20 kwa mpinzani wake. Machafuko hayo yalijadiliwa siku ya Jumatano na viongozi wa kikanda katika mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika yani SADC yenye nchi 16 wanachama, ambapo alisema kwamba katika taarifa yake baadaye kuwa inatuma salamu za rambirambi katika serikali pamoja na watu wa Msumbiji kwa vifo ambavyo vimetokea. Shirika la haki za kibinadamu la Human Rights Watch siku ya jana limekosoa SADC kwa kushindwa kabisa kuikemea Msumbiji kwa matumizi ya nguvu kupita kiasi. Na nchini Tanzania tunaambiwa kwamba Mbowe pamoja na wenzake wameachiliwa huru katika mkoa wa Songwe. Jeshi la polisi katika mkoa wa Songwe limemwachilia huru mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Freeman Mbowe pamoja na wenzake 10 baada ya kuwashikilia kwa saa 12. Kiongozi huyo alikamatwa siku ya jana Alhamisi baada ya kujaribu kuhutubia mkutano wa hadhara kinyume na utaratibu katika mkoa huo wa Songwe. Tulivamiwa na jeshi la polisi wakati tunatoka katika mikutano katika vijiji. Polisi hawajaweza kutupatia sababu mahususi kabisa kwa nini wametukamata, alisema Mbowe mara baada ya kuachiliwa usiku wa jana, akiongeza kuwa polisi hatimaye waliwaambia kuwa kosa lao ni kuharibu taratibu katika mikutano ya kampeni. Jeshi la polisi lilikuwa limetoa taarifa kuwataka viongozi wa vyama kutii na kufuata ratiba za kampeni ambazo zimetolewa. Uchaguzi wa serikali za mitaa unatarajiwa kufanyika siku ya Jumatano ya wiki ijayo ya Novemba 27.